Bismillahirrahmanirrahim. Subhana alladhi sakhkharana hadha ma kunna lahu muqrinin wa ila rabbina lamunqalibun. Ya Allah, fanya pesa niende salama nirudi salama, amin ya rabbal alamin. Siku nyingine tena, siku ya Jumapili, baada ya muda mrefu kurekodi. Hii ndo hali ilivyo baada ya mvua za hapa na pale za Dar es Salaam. Bado Dar es Salaam inanyesha, japokuwa mkoani huko hamna kitu tena. Dar es Salaam bado inanyesha bado. Dar es Salaam mvua inanyesha, ikinyesha inanyesha kubwa. Maana pale kuna dimbwi moja hivi na nchi mwanangu, ile dimbwi ile, njia hii dimbwi moja tu pale kubwa kinoma, kidwanzi. Hapa sina tatizo napo hapa, najua napita hapa katikati, ila pale pale inabidi uwe kidogo na roho ngumu kwanza. Njia huko haitoki tena. Dimbwi hapa kwa kwake. Za asubuhi salama, si mchezo hapa. Yaani hapa jamaa wanatakiwa waje. No way, lazima nivue. Mbona shughuli? Ndio maana huku sitaki kupita huku.
Vipi baadaye? Hapo pale ni kubahatisha, hata hapo katikati unaweza ukapita. Kumbe pale unatakiwa atie kifusi pale. Sababu serikali yetu no, kuna anayeshughulika. Na ile kazi ya serikali za mtaa. Kazi ya mtaa tu pale kwenda kutia kifusi, lakini hakuna anayeshughulika. Hayo tufanyaje? Maji viatu vyangu mwanangu. Kingo.
Maweni, Maweni. 5,000. Naendesha taratibu, mshikaji wangu muoga muoga. Endesha chuma hiyo, endesha na spidi 40. Anatembea hiyo mpaka spidi 100. Na breki kali tofauti na hiyo.
Hapa mwanangu wasumbufu kishenzi. Hawana vidude vya kuangalia, lakini wanataka kusimamisha watu. Hii leo Jumapili mnaenda wapi? Mnazingua bwana. Kurasini, kurasini. Nateki foleni hapa jana mpaka leo hata hivi. Namna haya anataka kuingia hapa. Haya anataka kuingia hapo na niliwa. TRH ya. TRH hawa wanasababisha na niliwa hapa foleni. TRH anasababisha foleni. Hii depot ya TRH hapa ndio inasababisha foleni. Sababu kuna container hapo za mizigo zinatoka kule zinataka kuwekwa hapo. Sasa nilio za mizigo zinahifadhiwa hapo ili kuna nyingine empty, yaani wala amechanganya. Hiyo ndio shida ya TRH. Kachanganya empty na nanilio na za mizigo, ndio maana foleni imekuwa nyingi hapa. Ingekuwa ni za aina moja tu tunakaa kwa hamna foleni nyingine. Sababu zinapakuliwa tu, zikishapakuliwa basi. Lakini sasa wanapokea TRH, wanapokea za mizigo kutoka bandarini zina depot na zingine sio za mizigo zile empty. Kwa hiyo lazima hapo utakuwa na foleni. Na siku na depot nyingine huku nayo foleni yake hii hapa. Hii inapokea nini? Hii empty hizi. Hizi empty container hizi. Hizi empty hizi. Nenda depot gani kubwa baki. Yaani aliwasha hata indicator chizi. Madereva wengine bwana. Naona kumekaa kiboya sana hapa. Lazima uangalie sana huku na huku. Yaani hamna taa. Ukijichanganya mwanangu, chuma imeshakolea huko. Lakini uzuri wa hapa natakiwa gari Dereva makini sehemu kwenye mataa yeyote, wa huku wa huku wanatakiwa wawe makini, wawe wanaangalia, sio kwenda spidi. Sasa kushakuwa hakuna taa, taifa hilo na Ubungo hapa mwanangu. Nani kapewa tenda kubeba ngano? Magari ya kwenda kuingia Tanzania leo. Tanzania Dar es Salaam gari nyingi, labda hiyo ni mbovu. Ishara imani na hivyo. Ba, ba, ba. Endesha gari basi. Nazingua wewe, tunaongea na simu chizi wewe. Ngano. Ngano. So poa. Hiyo ngoma inabidi ikapimwe hiyo. Mlango kufunga vizuri. Jamaa amerudi amekuja amefunga kambi hapo. Sometimes bwana. Amefunga kambi hapo. Mama siara ni. Sasa atakuwa kuna mtu kati hapo amechukua tenda ya kubeba hiyo ngano, sio anampelekea nani sijajua. Inaonekana wanaifunga alafu hamna.
Hawa wanaonekana wametolewa kiwandani, walikuja kufanya hiyo kazi. Sijui ni kiwanda gani, ngoja nitaziona tu, sababu sio moja. Milioni 3 yote naweza kusema wale unawalipalipa shilingi labda 20,000 20,000 pale kukusanya ile, hawezi kukataa. Ngoja nitaziona. Hapana, sio Bakhresa, si nani. Hawa wamegawanyika. Kesha basi, ngoja nikuonyeshe kwamba hapo ulikuwa unapita pala. Vishororo hapa. Oh, kama ndani ya kitu kamera nataka nikiwa off, nataka nipande juu. Bado angalia leo angalia.
Napo kapika leo au kalala? Kapika tununue hapo tule. Makalala tuondoke. Ndio tumeloa mwanangu. Ukifika atakuwa likaoshwe ile. Kapika. Ah, leo ndo kachelewa kabisa, hajapika jana, ndo kwanza nikanunua kwa yule bibi. Yule bibi bwana lake pale yake mara wanavuta ya jana, ila leo nitambananisha maana ya moto maana ya jana bibi nichukue niondoke naye nisiache pale, nisilie pale, maana nitakosa ule moto moto. Kule ndio hivi afu nirudie hapo. Yupo yule hawezi kuacha kuuza miogo bwana. Mimi naenda kula pale pale. Asubuhi naona ipo ya moto. Niekee mia ngapi? 600.
Sema ningekulia hapa hapa ingekuwa safi. Bora nilie hapa hapa.
Haya, karibuni dada, karibuni wakulia shilingi ngapi ya moto moto ni laini nzuri. Tunataka tukae. Haya, kaeni pale kwenye meza pale. Hapa hivi. Kaka, hapa hivi.
Nimejua laini ya
Kaeni hapa. Kaeni hapo nawaletea. Acheni pia. Hujapata tu kaka.
200 200.
Kaka.
Lazima ule ya moto. Mbaya.
Umechagua mwenyewe.
Kwani kuachia mwenyewe uchagulie.
Kabisa. Kula kabisa, utapata tabu. Yake mizuri kuliko yule. Next kesho hapa. Kabisa.